Nasema hawezi mtu kuvunja rekodi yangu mpaka aje aniombe, kwa sababu mimi nilipata tabu kufanya kuweka ile nini.
Kwa hiyo sasa mchezaji wa Yanga mfano Clement Mzize au Dube, Prince Dube Mpumelelo akija kukufata huko naye utampa kibali cha kupata hat-trick.
Sikutoa ruhusa bwana, una ruhusa una bwana Kibadeni, tunaomba. Je, unaturuhusu tunaomba tufanye hiyo ulichokifanya wewe. Mimi nitasema sasa ndio sawa, bismillah, nenda tukafanya.
Sasa si utakuwa umesaliti timu yako King Kibadeni, si utakuwa umesaliti timu yako ya Simba?
Utaona matokeo yake yatakapokuja. Wala sisi Simba, unajua Simba na Yanga, mimi Simba sio kwamba Islam dini. Mimi ni thamini sana Simba kuniacha dini yangu inavyoniambia kwamba hizo timu huko nyuma zilikuwa zinacheza mwaka mara moja, na akifungwa mtu basi anakuwa mtumwa mwaka mzima mpaka atakapocheza tena.
Ndio.
Tena nakumbuka zamani ilikuwa ukifungwa unavaa kitambaa cheusi mkononi, kila mwana Simba atavaa kitambaa cheusi, akifungwa Yanga watavaa vitambaa vyeusi kwa msiba.
Bwana anasema tupige story na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio kaka.
Yeah, ni kocha King Kibadeni Mputa mwenye historia kubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukasema tumtafute tupige naye story. Tunakumbuka tarehe 8 kuna dabi ya Kariakoo. Mzee wetu kama kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaona ni mchezo wa aina gani ambao unaenda kuchezwa ukiangalia kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya Simba na Yanga?
Ni mchezo mzito, nasema mchezo mzito, mchezo mkubwa ambapo sasa hivi ndio mnaweza mkakutana mechi kama hiyo mara mbili kwa mwaka mmoja, lakini zamani ilikuwa watu wanacheza mara moja kwa mwaka Simba na Yanga. Sasa ukifuatilia michezo wanayocheza Simba na Yanga hasa hivi mwishoni, utaona kila mmoja anakuja na kasi yake. Sasa mi nafikiri kutakuwa na mechi nzito, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu watuonyeshe mpira mzuri, kwa sababu kioo cha Watanzania kwenye mpira ni Simba na Yanga. Kwa hiyo watuonyeshe mpira mzuri, basi wenye kuiga waweze kufuatilia kile wanachokuwa wachezaji watakachokiona ndio wanafanya. Lakini ni mechi nzito na atakayejipanga vizuri, kwa mimi naweza kusema kwamba ndio atakayeshinda.
Huo uzito ambao King Kibadeni Mputa unaozungumzia ni uzito gani?
Uzito unakuja kwa ndio kukupa mfano kwamba hizo timu huko nyuma zilikuwa zinacheza mwaka mara moja, na akifungwa mtu basi anakuwa mtumwa mwaka mzima mpaka atakapocheza tena.
Ndio.
Tena nakumbuka zamani ilikuwa ukifungwa unavaa kitambaa cheusi mkononi, kila mwana Simba atavaa kitambaa cheusi, akifungwa Yanga watavaa vitambaa vyeusi kwa msiba. Lakini sasa hivi nabahatika wanaweza kukutana mara mbili kwanza za uhakika, kwa mtacheza raundi ya kwanza na raundi ya pili, na kama kuna mashindano mengine yoyote mnaweza mkakutana. Ndio maana nasema mechi nzito.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi utaka kusema kwamba kama Simba ilikuwa imefungwa mpaka sasa ni mara 4 mfululizo na Yanga, walistahili wavae kitambaa cheusi kama msiba.
Ilikuwa kila ukifungwa unavaa kitambaa cheusi kuonyesha kwamba una msiba, mwenzako ameshinda. Na huo ndio ulikuwa ushindani wa mwanzo huko nyuma, Simba na Yanga. Lakini watu ambao wanazikana, wanaoleana, wanafanyaje, lakini ikifikia kwenye mchezo kama huo, basi yule mmoja aliyeshinda ndio anakuwa bingwa, anakuwa ndio mkubwa mpaka utakapokutana tena.
Kwa hiyo maana yake kukutana inamaanisha kwamba kipindi hicho wakikutana, timu ambayo ilifungwa inakuwa na kitambaa cheusi cha kuonyesha kwamba wanaomboleza kipigo cha mchezo uliopita.
Wana msiba, wanaomboleza ule msiba kwamba wamefiwa. Mtu kama vile kafiwa akivaa nguo nyeusi au kaweka kitambaa, unajua yule kweli amefiwa. Ilikuwa hawajifichi na watu wanajulikana. Wakati huo ilikuwa watu mnajuana, lakini sasa hivi ndo nasema kwa mechi hii ya kesho kutwa ninavyoiona, pana shauku kubwa hapo katikati, imetuonyesha kwamba kila timu ilikuwa ikicheza na timu nyingine basi inashinda vibaya, inashinda tu magoli 4, 5 mpaka 6. Ukitangulia huyo, ili mradi apate kuongoza kwenye ligi yetu ambayo tunaenda nayo.
Kwa hiyo unashauri vipi sasa kutokana na utamaduni ambao mlikuwa nao zamani wa kufunga vitambaa vya msiba? Simba walistahili kuingia katika mchezo huo sasa wavae kitambaa cha cheusi waonyeshe kwamba wamepasuka mara 4 mfululizo, na pengine wakishinda ndo Yanga waanze na utaratibu huo nao.
Yale ya nyuma walikuwa hayatumiki, kwa hiyo tunaacha yaliyopita, ila tunataka kuambia kwamba sasa hivi tunazungumzia tarehe 8. Yale ya nyuma tuiachilie mbali, tunazungumzia tarehe 8. Yule atakayefanya vizuri ndio atakayeshinda. Na juzi tena, si juzi, si jana, nimeona timu yetu ya Simba imepiga mtu goli ngapi? Kuna mtu mmoja kafunga goli 3.
Goli 3.
Ndio sasa ndio mazoezi hayo ya mechi ya labda ya tarehe 8. Kwa hiyo takia Yanga nao wakae vizuri, watashaanza kujitokeza, wanaonyesha kwamba wanaweza kuweka ile rekodi yangu.
Steven Mukwala, umemuona jamaa katupia goli 3, hat-trick.
Ndio nasema nimemuona jana, nimeona ile mechi goli 3 akifunga, na kweli alikuwa na siri, kwa sababu unamuona kabisa yule mtu ana uchu wa magoli. Ukifanya kosa tu likifika kwake anasawazisha, anamalizia. Kwa hiyo ni swala tu la kusema kwamba kwanza tuwaombee, nasema wote watuonyeshe mpira mzuri, mpira ambao una hakika unatazamwa mahali pengi sana. Sasa tusiweke vitu vya ajabu ajabu, vitu vya kushangaza shangaza, tuonekane sisi hatuna maana. Watu wajue kwamba wanakwenda kuonyesha uwezo wao, na Simba itataka kuonyesha uwezo wake wa kuandaa watu, wa kulea watu, na Yanga nao watafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tutataka tuone mchezo mzuri, watu wakae kwenye runinga watizame, tutakao kwenda labda uwanjani, twende uwanjani ili mradi tupate burudani.
Abdalla King Badeni Mputa, hebu tuambie utabiri wako kuhusiana na Steven Mukwala ambaye alitupia hat-trick, na wewe ndiye ambaye unaimiliki hat-trick zinapokutana Simba na Yanga, hakuna mchezaji ambaye alifikia huko. Hat-trick ya dhidi ya kwa maana Coastal Union, unadhani akipewa nafasi inawezekana akapiga hat-trick mbele ya Yanga?
Hiyo siwezi kulisema. Nilichokuwa nazungumzia kwamba kwanza nilisema anayetaka kufika kwenye ile nini yangu mimi aje aniombe, otherwise haiwezekani. Midamu nipo duniani, haiwezekani mwingine kufunga katika Simba au katika Yanga kwa mechi kama hiyo, na mpaka sasa hivi hakuna hata mtu aliyekuja kunifuata kuniomba.
Kwa
Kwa maana hiyo tusitegemee kwamba kuna mtu atatokea kufika kwenye ile rekodi niliyoweka mimi
hiyo sasa unaweza ukasema kwamba ulitaka Steven Mukwala au Dube au Mzize au Aziki au Ateba waje wakufate huko wakuombe, mzee wetu tunaomba uturuhusu tupate hat-trick.
kabisa. Ni swala la kuja kuomba, kwani kuna ubaya? Tunaomba jambo zuri. Sasa kuja kuniomba mimi niridhie. Huu mwaka nasema wa 40 nafikiri karibu nafika mwaka wa 40 watu hawajafika kwenye ile rekodi yangu mimi.
Ndio.
Sasa sio sifa nzuri, sema watu tu hawataki kunitunza, na mimi naona kwamba Kibadeni kweli alifanya mambo ya maana. Tena walipata Simba wanifanyie kitu kama hicho, lakini unajua kibinadamu wanaona kwamba labda mimi nitakuwa nini sana, lakini haiwezekani. Mimi niliweka rekodi hiyo, na hiyo rekodi haijavunjwa miaka sasa 40 na kitu, na mimi siwezi nikaiachia. Ndio nasema labda nife, Mwenyezi Mungu anichukue, watu wanaanza kunyuma tena ikatokea, lakini mimi nikiwepo hakuna atakayeweza kutokea.
Sasa King Badeni King Badeni Mputa, ni kwamba wewe ni shabiki wa Simba na umeifundisha Simba. Kwa nini usimfate mchezaji yoyote wa Simba ukamtunuku tu kwamba bwana anataka umiliki hii hat-trick? Kwa nini usifanye hivyo na unataka mchezaji yoyote aje akuombe kutoka Yanga au kutoka Simba? Ni kama unadondosha tu kwa mtu yoyote ambaye atakuja, au unataka heshima zaidi kuliko kuipenda timu yako?
Nataka heshima kwanza, hilo sio jambo la mzaha. Mimi nilifanya kazi kweli kweli mpaka kuweka hiyo rekodi. Ndio maana nasikitikia Simba hawalikumbuki. Ikifika Simba na Yanga karibu ndio watu wanakumbuka Kibadeni alifanya nini. Si waache tu. Yaani ikifika mechi hii nataka kuja ndio kila mtu anakumbuka Kibadeni alifanya kazi. Sasa ndio nasema hawezi mtu kuvunja rekodi yangu mpaka aje aniombe, kwa sababu mimi nilipata tabu kufanya kuweka ile nini.
Kwa hiyo sasa mchezaji wa Yanga mfano Clement Mzize au Dube, Prince Dube Mpumelelo akija kukufata huko naye utampa kibali cha kupata hat-trick.
Sikutoa ruhusa bwana, una ruhusa bwana Kibadeni, tunaomba. Je, unaturuhusu tunaomba tufanye hiyo ulichokifanya wewe? Mimi nitasema sasa ndio sawa, bismillah, nenda tukafanya.
Sasa si utakuwa umesaliti timu yako King Kibadeni, si utakuwa umesaliti timu yako ya Simba?
Utaona matokeo yake atakapokuja. Wala sisi Simba, unajua Simba na Yanga, mimi Simba sio kwamba Islam mbili.
Mimi ni thamini sana Simba kuniacha dini yangu inavyoniambia bwana.
Ndio.
Mimi dini ukiniambia bwana uache Uislamu tutauana, tutagombana. Lakini sio swala hilo, hili swala la mchezo. Ni jambo la kawaida, lakini mambo ya dini mimi siwezi kukubali. Ili akija mtu kuniambia bwana mimi nataka kuwafunga Yanga goli 3, hebu nisaidie, na mimi nataka naambia nenda kawafunga. Wakifunga vita kuwepo Kibadenni ipo. Lakini tutazungumzia ile rekodi ambayo tumefanya.
Kwa hicho ulichokisema King Kibadeni inamaanisha kwamba Yanga wakionyesha kukuheshimu na kukuheshimisha zaidi, unaweza ukahamia hata upande wa Yanga ukawa shabiki wa Yanga kama ataonyesha kukuheshimisha.
Ushabiki hiyo swala lingine. Mimi siwezi kuwa shabiki.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa soka. Mimi ni mwalimu, mimi ni fundi.
Ndio.
Ukitaka ufundi njoo kwangu nitakupa. Ukitaka, lakini kutabiri si mwenyewe marehemu Yahya Hussein na wenzake ndio matabiri wale. Lakini mimi sio mtabiri. Mimi nakwambia uwezo wa mpira sasa hivi ukiwachukua Simba na Yanga utaona hizi sehemu za mwisho wanafukuzana. Kufukuzana, kila mmoja anataka kuonyesha ubora wake. Simba akimfunga mtu goli 3, Yanga atamfunga goli 5. Ndio wanafanya kuonyesha, kuhamasisha watu waone kwamba kitu gani wanataka kufanya. Sasa mimi sitaki kufikia huko. Mimi nasema anayetaka kupunja rekodi yangu mimi awe yeye, maana tena hapo sio goli 3, yeye hajafunga goli 4, ndio atakuwa amevunja rekodi. Sasa hivi wataifikia rekodi yangu.
Sasa hivi wataifikia, kwa umehisi kama kuna uwezekano wa kuifikia?
Ndio nasema, lakini mpaka mtu aje kuniomba, akija kuniomba tena mimi sitangazi nani kaja kuniomba, aje aniombe, nitaambia nenda bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kwa wapo haijalishi ni uwezo wa mchezaji kiasi gani, anaweza kama mfungaji mzuri katika mechi zingine, lakini sio Simba na Yanga lazima kuombe.
Narudia tena, tunachozungumzia ni Simba na Yanga, watani wa jadi.
Ndio.
Hawa watu kuwacheza nao pengine inataka nguvu kweli kweli, kuchezea hizo timu kwanza, kuzichezea hizo timu kwa mechi kama hiyo inataka kwamba watu wajipange sawa sawa, sio mchezo wa kitoto. Ni swala la kuhakikisha kwamba wewe unataka heshima. Hapo anatafuta mtu heshima, watu wakutambue kwamba ulifanya jambo hili. Mimi nikipita mpaka leo popote pa mtu, bwana, yule.
Ndio.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ni matokeo yanaweza kutokea, wanaweza kafungana matatu manne, lakini sio mtu mmoja afunge goli tatu kama alivyofanya mtu mwingine jana. Tuliona mtu alifunga goli ngapi?
Steven Mukwala Desa.
Goli tatu. Sasa aje afanye na kesho kutwa
Haitatokea hiyo, megoma hiyo mpaka aje.
ndio mpaka waje.
Sasa tunataka tumwelekeze huko, inawezekana ajue jinsi ya kukufikia. Anafikaje kwako?
Wewe mpe namba yangu, si namba unayo wewe bwana, umenipigia, mpige mwambie bwana Kibadeni anasema moja mbili, au tangaza wewe moja namba yangu tunajua 0717366337. Waambie Kibadeni anasema anayetaka namba yake hii wakamuone.
Wakija wawakilishi wake vipi itakuwaje, naye itapokelewa vizuri?
Nitatoa hiyo kwa
Yaani kama mchezaji mwenyewe hajaja, wamekuja wawakilishi wake.
wawakilishi sio wataki, wanaweza kudanganya
Anatakiwa aje mwenyewe kwanza, umguse miguu.
mwenyewe anakuja, sio mtiana, pengine tunafahamiana, pengine anifahamu.
Ndio.
Kumbe bwana Kibadeni bwana, niambia ndio mimi bwana. Basi bwana, nachokuambia bwana, nenda inshallah Mwenyezi Mungu, lazima tumtie Mwenyezi Mungu atafanya hivi.
Sawa. Lakini utabiri wako unauona mshahara ukiangukia upande gani? Yanga, Simba ndo atakaoibuka na ushindi?
Kutabiri kaka, nikataa. Mimi sio mtabiri, mtabiri marehemu Yahya Hussein. Mimi mtaalamu.
Sawa.
Sasa yule aliyojipanga vizuri atakayetekeleza yale wachezaji watakaotekeleza watakavyoambiwa na viongozi wao, basi ndio atakayefanya vizuri.
Ndio.
Sasa hivi nasema mechi hizi nilizoziona sasa hivi za Simba na Yanga wanashabihiana, wanakaribiana kwamba wanafanana fanana wachezaji wao, machezaji wao, watu wao. Sasa yule aliyekuwa vizuri na Mwenyezi Mungu akimjalia ndio atakayepata ushindi.
Kocha wa zamani wa Simba ambaye pia alishawahi kuinoa Simba, ambaye pia alishawahi kuchezea hapo Simba, Talib Hilali amesema Yanga ni tishio kubwa sana, na huyu ni miongoni mwa makocha pia ambao wewe mwenyewe unawafahamu. Kwa upande wako unaamini kile ambacho Talib Hilali kakizungumza kwamba Yanga inatisha, wewe uiogopi?
Tena nakwambia Talib Hilali mwanafunzi wangu pia nimemfundisha mpira, mimi kocha wake. Sasa ninachosema pengine naye aliona Ila mimi sitaki kutabiri, ila nakwambia kwamba sasa hivi ukifuatilia Simba na Yanga kwenye hizi mechi za mwisho mwisho zinazocheza, wanafukuzana, wanaonyeshana kwamba mimi nina uwezo, mimi nina uwezo, na hivyo ndio vizuri. Wakifanya hivyo tutapata burudani safi. Tunataka tuone ufundi wa magoli, ufundi wa kuokoa, ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Hatutaki ugomvi. Watu wakienda kimpirani, wakikaa kwenye timu zao wanatazama, waburudike na wafurahi. Mtu akifungwa afungwe kiharaki, akishinda ashinde kiharaki, sio kasaidiwa au kafanya nini, haiwezekani. Sawa sawa.
King Kibadeni Mputa, inaonekana upande wa Yanga ni timu ambayo ina ukali wa ushambuliaji, yani wana ukatili kuliko Simba. Hiyo nakubainishia kutokana na idadi ya magoli ambayo Yanga wamefunga, lakini ukiangalia pia hata wafungaji wanaongoza kwa sasa, Dube anaongoza kwa kuwa na magoli 11, anayefuata ni Mzize ambaye ana magoli 10 pamoja na Ahoua. Ateba naye anafuata hapo. Unaonaje sasa kwa kuwa Yanga ndo anaongoza kuwa wafungaji kwa kipindi hiki, uogopi kwamba huenda safari hii Simba akapata dhahama kubwa sana?
Tena anasema wewe usipate tabu. Mechi ya Simba na Yanga ni aina peke yake, usifananishe na mechi zingine zote. Wengine wanaweza kwa hodari kufunga kwenye mechi hizo zingine, kucheza na JKT, kucheza na Pamba au kucheza na nani.
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga iache ilivyo.
Hebu tupe siri kidogo, tupe siri kidogo mzee wetu.
Sasa yule atakayekaa vizuri kwenye mechi ya Simba ya Yanga ndio atakayepata ushindi.
Ndio. Kuna siri nyingine ambayo imejificha hapo watu wapate faida kwamba hizo mechi zinakuwaje?
Hizo
Kuna siri yoyote ambayo imejificha hapo kwamba pengine kuna siri ambayo imejificha ukatufunulia kwamba msiende na matokeo haya kinatokea hiki?
hiyo utaingia kwenye utabiri. Mimi simo kwenye utabiri. Mimi ninachosema
Ah, wewe ni kocha King Kibadeni, wewe ni kocha kwa ufundi wa Yanga kina Ziki unawaona
lakini sasa ngoja nikusaidie basi.
ndio.
Mimi siendi kwenye mazoezi wanayofanya Simba, wanaofanya Yanga, wanafanya wenyewe. Sasa sijui wanafundishana vipi, maana kila mmoja na nini yake ya kufundisha.
Kwenye mechi lakini si unaona, lakini kwenye mechi si unaona, kwenye mechi King Kibadeni si unaona kwenye mechi ukiwaona ya
Sasa siwezi kuwasemea, lakini kwa mechi nasema ndio nakwambia kwa mechi za sasa hivi ukisema kina Azizi nani wanafanya vizuri, wanapocheza na hizo timu zingine.
ndio.
Sasa siwezi kuwasemea mimi wao. Hii mechi ya Simba na Yanga pengine ina joto lake, wakati mwingine mtu unaweza kushindwa hata kucheza. Wewe mwenyewe ulikuwa nini ukajikuta pale unashindwa kucheza kufanya vile unavyotaka. Si mechi ndogo, ni mechi kubwa. Hizi mechi Simba na Yanga, tofauti Simba na JKT, Yanga na Pamba, hizo sio mechi, ni Simba na Yanga. Nenda pale kiwanjani, tizama umati ulioingia uwanjani, tizama watu watakaokaa kwenye maruninga wanatizama huo mpira. Sio kazi ndogo. Na mimi ndo napenda wakati nikicheza mechi kama hizo, kwa sababu nikafanye kitu ambacho watu watashangaa, yule bwana Kibadeni kafanyaje kile, kawezaje kufanya vile.
Lakini Yanga hii ndio ambayo ilimpasua Simba goli 5. Uone kama bado haijavurugika na iko vizuri, lakini Simba siku za hivi karibuni wamepunguza pia idadi ya kufungwa goli.
Nasema mimi kwamba kila kitu kinaenda na wakati wake.
Ndio.
Wewe unasema Simba hii, Yanga hii ishawafunga Simba goli. Sawa, si mechi iliyopita. Tunazungumzia mechi ya tarehe 8 kesho kutwa, hiyo mechi ya tarehe 8 ndio tunaizungumzia. Lakini tunachukulia nyuma kwamba ilitokea matokeo yalikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi ninachosema kwamba yule atakayejipanga vizuri kati ya Simba na Yanga ndiye atakayepata ushindi. Mimi siingia hapo kuna ile goli 3 sana. Hapo siingii. Kwa sababu hiyo najua haiwezekani, kwa sababu hakuna mtu alikuja kuniomba.
Sawa.
Kufungana watafungana goli 3, 4, kila mtu kafunga moja, mwingine mbili.
Mpaka sasa mzee King Kibadeni Mputa, Simba amefungwa mara 4 mfululizo, kwa maana ya michezo mara 4 mfululizo. Hebu tuambie kama itakuwa ni mara 5 mfululizo, manake Simba atakuwa amefungwa mara nyingi zaidi. Unafikiri Simba atakuwa na hali gani endapo kama atafunga katika mchezo huo?
Ninachotaka kusema kama Simba watakubali kufungwa na Yanga kesho kutwa, basi kwa anajivunjia heshima. Na mimi sikubali kwamba kuna mtu mzima na uwezo wake hajakubali kuone kwamba yeye hafai au hawezi kuongoza au hawezi kufundisha. Hata mimi ningelikuwa kocha Nafundisha mechi tano tunafungwa mimi, nitakuwa sifai.
Yote katika yote, nikushukuru sana kwa kuungana nasi na tumeweza kuzungumza mengi sana. King Kibadeni Mputa,
Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Inshallah.
Naam, nilikuwa nazungumza na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha ambaye ana historia kubwa sana hapa. Namzungumzia King Kibadeni Mputa ambaye aliwapeleka Simba kwenye hatua ya fainali mwaka 1993 na mwisho wa siku wakashindwa kuchukua fainali hiyo, na yeye ndo alikuwa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi, tuendelea kutafuta na kupiga story na watu ili waweze kutuambia kuhusiana na kuelekea kwenye dabi, wanaona itakuwa ni dabi ya aina gani. Kuangalia ubora wa Yanga, kuangalia ubora wa Simba, jinsi ambavyo wanakuwa Simba wanasema wanaitengeneza timu lakini huku wanaendelea kufanya vizuri. Vipi dabi itazungumzaje? Simba mara nne mfululizo amepasuka mbele ya Yanga, na vipi Yanga ataendelea kuendeleza ubabe dhidi ya Simba? Hapo ni swali. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia story kila wakati, lakini pia kucomment na kulike itakuwa na jambo jema sana. Ni wakati mwingine tuendelee kupiga story kutoka hapa. Chao.